Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena siku njema ya leo lundi le 9 mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea leo kabisa mchana huu ni habari mingi. Tutawapeleka kwenye uwanja wa vita tuwaambie ni kipi kinachoendelea katika maeneo tofauti tangu asubuhi ya leo mpaka mchana huu. Tutawaambia kuhusu jeshi la Kongo FARDC ambao walisema kwamba wako macho kabisa kutokana na marenfort za AFC M23 zenye ziko nafika mchana na usiku kufro. Wanasema wako macho AFC M23, wanajua mpango wao, kwa hivyo hawataweza kabisa kufikia kile ambacho wako na kipanga. Tutawapeleka kule Muhoka Tanga kwenye gavana wa zamani wa eneo hiyo Martin Kazembe Shula alisema kwamba FARDC itafanya operation za kuwasaka wale wa Maimai, ile groupe armee ambayo ilifanyaka vita kule karibu vitu tofauti, na wakajiproklame kuwa ni groupe armee ambayo itapiganisha gouvernement ya Congo. Kuhusu constitution, katiba ya Congo, gouvernement actuel inaendelea kutangaza kwamba itakuwa changer constitution, na walisema kwamba constitution wataichange kabisa katika siku chache za mbele. Kuhusu constitution binaendelea kuzua maswali mbalimbali kutokana na opposition, mem tutakuja kuongelea hayo kabisa sana. Kama kawaida, mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone, ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata habari zetu zote. Namna ya kujiunga nasi, gusa pale kwenye titre, pale chini ya titre mu description kuna linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ujiunge. Bila shaka kabisa utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Habari zetu mbichi tuzianzie kuhusu gouvernement ya Kongo kabisa ambayo inaendelea kutangaza ya kwamba constitution inapaswa kukuwa changer, donc constitution inapaswa kugeuza hapa constitution. Mnajua ya kwamba iko ya 2006, constitution ya leo iko ya 2006 yenye ilitiwaka pale na Joseph Kabila, ancien président wa Congo, na après président Felix Tshisekedi kukamata uongozi ku deuxième mandat yake, ndipo alianzaka sasa idée ya kuchanger constitution. Ikawa sasa vurugu, ikawa vurugu, maparti politique mengine yakakatala hayo, donc waopoza wakakatala hayo, bikawa kama bimetulia kidogo hivi. Aujourd'hui sasa tena waisha amsha ile idée, donc ile idée isha lamuka ya kuchanger constitution, na wengi kabisa wenye wako mu gouvernement actuel wanaunga mkono hayo, sauf waopoza kidogo na wale hawana neno kabisa kuhusu hayo, kwa sababu nawambiaka kila siku ya kwamba gouvernement yenye iko kwenye uongozi ndio yenye ina kuwaka na maamuzi ya vitu vyenye itafanya. Huyu anayeitwa nani, Christophe kabisa ambaye anakuwaka naye ni deuxième vice président wa Assemblée nationale, mnamjua ni Christophe Mboso, alisema kwamba Bible njo kitu kenye akikwake changer. Bible kabisa njo livre yenye haigeuzi wake. Sasa vingine vyote unaweza ukavigeuza. Alisema hayo akaaffirmer ya kwamba constitution leo ginsi biko itageuzwa katika siku chache.
2028 itafikaka na constitution ishaka kuwa changé, na akasema kwamba wakupinga apinge, mais ajue ya kwamba hayo kabisa yatafanyika. Hapa aliconfirme vizuri koma constitution kabisa wataichanger tena na wako na viandaa msiku za chache. Na pia anayeitwa Augustin Kapila naye wa UDPS alisema kwamba leo kabisa tutaréviser constitution na tuko na nguvu za kufanya hayo, hata wakaaji wanatunga mkono, wengine wote watakaopinga hayo hawawezi kabisa kutusimamisha. Ndugu zangu, hapa inamaanisha kwamba constitution itageuzwa tu, constitution itageuzwa, watakaopinga wapinge, watakaoitika waitike, mais constitution itageuzwa. Haya yalikuwa yakipingwa sana na waopposants kwa sababu nao mpango yao, plan yao ni kusema okay, mandat ya pili inaisha na sie tutachaguliwa tuongoze nchi ile, njo plan yabo. Mais Président Felix Tshisekedi naye akisha changer constitution, munasikia kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa changé na mandat ya tatu anaweza akachaguliwa na kuendelea na uongozi. Donc constitution kabisa c'est confirmé itakuwa changé. Tukiendelea na habari zetu sasa, tuwapeleke wapi? Kwenye uwanja wa vita katika maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu. Tuwaambie habari mbichi kabisa tunazo kutoka kwenye ligne de front. FARDC ilisema kwamba iko macho sana dhidi ya mashambulizi ya waasi wa AFC M23. FARDC ilisema kwamba licha ya mashambulizi yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo, pia na vitisho katika majimbo mengine, jeshi la Kongo limedumisha kabisa nguvu na linabaki macho ya hali ya juu kulinda eneo la taifa. Hayo yalitangazwa na waziri wa ulinzi wa kitaifa ambapo alikuwa kabisa kwenye interview alisema kwamba renfort za maadui wa Kongo wale waasi wa AFC M23 wanaungwa mkono na Rwanda zinaendelea kuwasili katika maeneo tofauti mu province za Nord Kivu na Sud Kivu, mkiwemo maeneo ya Masisi pia Walikale na kule Mofizi na Uvira. Alisema kwamba jeshi la Kongo nalo liko macho, wanasimama imara kabisa kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kupigania udongo wa Kongo na watu wa Kongo katika maeneo ambayo wako ndani. Anasema nguvu ziko kabisa, washaka renforcer kwa nguvu ambazo zinahitajika pale kufront, na wako macho kwa mpango ambao waasi wa AFC M23 wako nao wa kuvuruga utulivu ili kupigana kabisa na kuavancer wakamate maeneo mengine. Alisema kwamba FARDC wanaendelea kubaki macho kuhusu mpango huo wa waasi wa AFC M23. Alisema kwamba mpango wanao ni kuendelea kabisa kupigana na FARDC wa avance, donc wakamate maeneo yenye uchimbaji madini. Alisema kwamba mpango wanao ni wa kupigana wa avance, wakamate maeneo yenye uchimbaji madini, hivyo wayaoccuper, waanze kuyaexploiter na wale washirika wao donc RDF wanaowasaidia kama vile marapports tofauti zinazo confirmer hayo. Alisema kwamba kutokana na mpango huo wote FARDC wako macho na wanajua kile ambacho waasi hawa wanakitaka. Sasa wako macho na nguvu ziko pale. Aliambia population ya kwamba watulie kabisa, hakuna shida. Wakiona marenforts za adui, wakiona jinsi AFC M23 wanaendelea kujirenforcer, kujipanga, wajue kwamba na FARDC wako macho, washakajipanga ili kupinga kabisa mpango wa waasi wa AFC M23. Donc iko message ya kuambia wakaaji ya kwamba kila kitu kiko sawa na kitakwenda sawa. Tukiwapeleka mu territoire ya Fizi kule mu province ya Sud Kivu, mnajua kule kuliripotiwa mapigano siku ya jana, mapigano kati ya FARDC na AFC M23 na washirika wao Twirwaneho kule Minembwe. Après kupigana huko leo kabisa, depuis asubuhi ya leo hali ni ya utulivu, mais na parties zote kabisa ziliendelea Kubaki katika maeneo yao. Donc walipigana sana, mais hakuna parti yoyote ambayo iliavance, tofauti na habari tena ambazo mulizipata kwenye mitandao ya kwamba tena Minembwe iko récupérée. Hapo hapana kabisa, tuko macho pale kufro. Minembwe bado haijakuwa récupérée. FARDC ingali katika maeneo ya Kalingi, Alenge, donc hawako mbali na Minembwe Centre, wanabakia katika maeneo yanayopatikana pembezoni mwa Minembwe Centre, na ingine position idogo iko ndani AFC M23 na washirika wao Twirwaneho. Na leo kabisa kuko utulivu, donc pale hakuna mapigano ambayo yalisikika pale. Upande mwingine Muwalikale kule kuna opération za wazalendo. Wazalendo wako mu maopération mu maeneo ya Walikale. Generale Guido Shimiray kabisa huko na kikosi chake iko mu maopération sana, akiendelea kupigana na waasi wa AFC M23 ambao wanataka kuavancer kutoka Buhimba na kuelekea katika vijiji vingine. Kule siku ya jana kuliripotiwa mapigano, vikosi vyake Generale Guido Shimiray viliweza kabisa kudhibiti na kurudisha nyuma waasi wa AFC M23 kule Buhimba ambao walikuwa mwatake kule ili wa avance. Après kupigana pale kabisa kwa masaa kadhaa, waliweza kurepousser waasi wa AFC M23. Ni maeneo ya Walikale ambayo hayako mbali sana na maeneo ya Mpeti, na kule AFC M23 ni kutaka kuendelea kuavancer wakielekea wapi? Pinga. Donc Pinga njo yenye wanapendaka waikamate kule vikosi vya wazalendo sasa kule, mkiwemo wale wa General Guido Shimiray, mnawajua ni wale wa NDC Renove Nduma njo ginsi wanawaitaka kule, wanaendelea kupigana na waasi wa AFC M23 na kuweza kabisa kudhibiti maeneo ambayo wako ndani. AFC M23 wananyima nafasi ya kusonga mbele. Kwingineko Masisi ni utulivu kabisa, na Rutshuru hakuna mapigano, hali ni ya utulivu kwenye ligne de front. Tukiendelea na habari zetu, munakumbuka kwamba hivi juzi kulikuwaka attaque ndani ya parc ya Upemba kule mu territoire ya Mitwaba, ambapo eneo ya Lusinga njo yenye ilikuwaka attaquée, na après attaque yao kule wale wanajeshi wa ile groupe arme walitangazaka kwamba wao kabisa ni watu wa Katanga na kitu wanachokitaka ni kupiganisha gouvernement actuel ya Congo, wapiganishe President Felix Tshisekedi, kwa sababu ile groupe arme yao walisema kwamba ni groupe arme ambayo inapenda kabisa ifanye revolution ya Congo. Nao kule après attaque yao kuliripotiwaka ingine mapigano wakati walisemaka kwamba waisha kamata eneo ya Lusinga na wataendelea kuavancer, FARDC walifikaka kule. Sasa après vitu hivyo vyote kupitikana kule, gavana wa mpito wa Katanga Martin Kazembe Shula alitembelea makao makuu ya Lusinga ya hifadhi ya taifa ya Upemba iliyoko katika eneo la Mitwaba, zaidi ya kilomita 300 kutoka Lubumbashi, ili kutathmini uharibifu uliosababishwa na wanamgambo wa Maimai Bakata Katanga. Ziara hii ilikuja siku chache baada ya yale mashambulizi ambayo nilikuwa nimewaambia. Katika eneo hilo, mamlaka za mkoa zilitathmini uharibifu uliosababishwa na uvamizi wa kutumia silaha ambao ulilenga kambi ya hifadhi na kusababisha vifo na majeruhi. Akiongozana na maafisa wa kijeshi na usalama, gavana wa mkoa alihakikisha kwamba hali sasa imedhibitiwa kufuatia kuingilia kati kwa vikosi vya wanajeshi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambavyo vilirejesha udhibiti wa eneo hilo. Akasema kwamba tuko chini ya hifadhi ya taifa ya Upemba, hali imedhibitiwa. Tunataka kuwahakikishia watu kwamba vikosi vyetu vya kutekeleza sheria viko hapa na vinafanya kazi inavyopaswa. Na akaendelea akasema ya kwamba tunawafuatilia washambuliaji hawa hadi mahali pao pa mwisho pa kujificha. Alisema ya kwamba hakutakuwa na mazungumzo, tumeazimia kurejesha amani kwa mjibu Maagizo ya amri ya juu. Hivyo basi tunawafuatilia kabisa, operation zishaanza kule za kuwasaka, kuwatafuta wale wanamgambo wa Maimai, wawafuatilie mpaka pale ambapo wanajificha, ni muparke ni kwingine kwenye wanajificha, watafuatiliwa mpaka kabisa wote waishe. Donc problème ya ile groupe arme ya wale wa Maimai iishe. Kwa kutumia fursa ya ziara hiyo alisema kwamba kwa hivyo hali imedhibitiwa. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia kila mtu na haswa watu wa Mitwaba kwamba lazima washirikiane na jeshi letu, kwa sababu kazi tunayofanya ni kwa maslahi yao, ni swala la nchi au kifo. Kwa hivyo hatuwezi kujadiliana na mshambuliaji. Hapo nadhani ya kwamba tuko naendana tano kwa tano. Alikonfirmia kwamba kabisa operation zishaanza za kuwafuatilia wale wanamgambo wa Maimai ambao walifanyaka vitendo hivyo, ile attaque, kujigamba ya kwamba kabisa ni groupe arme mpya ambayo itafanya vita irécupérer maeneo tofauti, wakisema kwamba nao ni wa révolutionnaire kule watawindwa. Akaambia population ya kwamba kila kitu kiko sawa na anachokitaka ni kukue kushirikiana kati ya population na FARDC group na plutôt na jeshi la Congo ili kuweza kabisa kufanya ile operation vizuri, kwa sababu population kule wanaweza kuwa na wako na information kuhusu wale wa Maimai, wanaweza kukuwa na guider sasa operation, ambia okay, wanapatikanaka hapa, mabase militaire zao ziko hapa, wanajifichaka hapa, population njo wenye wanaweza wakasaidia FARDC vizuri kule kuweza kabisa kumaliza ile operation vizuri. Tuendelee na habari zetu, tuwapeleke kule katika Moyen-Orient kule kwenye Irani na Israeli na Amerika wako napigana. Kabla ya kuenda huko kwanza kule Kinshasa, siku ya jana Daniel Bumba Lubaki yule ni gouverneur wa Kinshasa alisema kwamba kuanzia le 23 mars, kuanzia le 23 mars kuna bakia déjà siku chache, washoferi wote wa Kinshasa wanapaswa kuprésenter macarte professionnelle yao, na pia kila gari itakuwa identifiée na ikuwe géolocalisée, ijue ijulikane kabisa ni ya nani, inatokaka wapi. Kwa hivyo sasa washoferi wa Kinshasa, musikie hayo vizuri, tangu le 23 mnapaswa kuprésenter kabisa macarte yenu pamoja na magari yenu. Kule sasa Moyen-Orient, mnajua ya kwamba Iran iko muvita na Israeli. Mapigano yanaendelea kati ya pande mbili, Iran ikishambulia masites ya nani ya Etats-Unis d'Amerique mu mapays yanayopatikana pembezoni mwa Irani, na pia ikishambulia nayo Israeli vile vile, Israeli nayo ikishambulia Irani, wote pamoja na Etats-Unis d'Amerique. Siku ya jana Irani ilikuja tena kudésigner nani, Mojtaba Khamenei, mtoto wake wa yule président mwenye alikufaka hivi juzi Khamenei, kuwa yeye ndiye vice président wa ile pays. Hapo sijui ya kwamba umenielewa vizuri. Donc Irani jana ilimchagua tena yule, ilimchagua mtoto wake wa yule président ambaye alikufaka hivi juzi, alikufaka kutokana na frappe za Israeli na Etats-Unis d'Amerique. Mnamjua naye kabisa, jina yake ni Khamenei. Mtoto wake ambaye anaitwa Mojtaba Khamenei, yeye naye alichaguliwa kuwa vice président, acha niseme hiyo vice président wa nchi hiyo. Mnajua kuna mwingine ambaye alikuwa alishachaguliwa après kifo chake yule baba yake, mais huyu mtoto wake naye alichaguliwa kabisa kuwa vice président wa pale. Inamaanisha nini? Huyu ni mtoto wa yule kiongozi mwenye alikufaka. Donc idées za baba yake mtoto iko nazo, mambo yataendelea kuwa yale yale. Na huyu mtoto naye kabisa alikuwaka mu politique ya nchi yake, na alikuwa kabisa mtu ambaye anamuunga mkono baba yake. Sasa mnasikia kwamba déjà ni même idée, mambo ya baba ni ya mtoto, donc vitu vitaendelea kukua jinsi vilivyokuwa. Donc kabisa uongozi utabaki kuwa ule ule, hakuna kitakachogeuka.
Ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea leo kabisa. Washukuru sana tena sana. Tupatane katika habari zingine zifuatazo, tukiwapa mbichi, tukidondosha donido. Mungu awalinde, mchana mwema nyote kwa ujumla, wale ambao wako mbali karibu, Mungu kabisa aendelee kuwalinda nyote. Hivyo basi tupatane katika habari zingine zifuatazo, tukiwaambia hali halisi kwenye ligne de front na taarifa mbalimbali tena tofauti. Merci beaucoup.